Unawaona Yanga wanaenda katika kushindana kikweli kweli na Mamelodi, na nafasi yao unaiona wapi ya kuvuka?
Yeah. Kimsingi Mamelodi ni timu bora sana barani Afrika, na kwangu mimi hakuna timu yoyote Afrika inayojenga mashambulizi kwa utulivu kama Mamelodi Sundowns. Hakuna timu yoyote inayopiga pasi nyingi barani Afrika kuliko Mamelodi Sundowns, haipo barani Afrika. Tunazungumza barani Ulaya, timu nyingi zimekuwa na falsafa aina yao ya uchezaji. Ukitaja Barcelona tunasema ni tic-tac football. Arsenal unasema football should be an art, si ndio?
Yes.
Manchester United falsafa yao pure counter attacking football, si ndio? Gegenpressing ya Liverpool. Lakini kwa barani Afrika Mamelodi Sundowns nao wana falsafa yao. Tunasema aina yao ya uchezaji wao kwa wao wanaita showshine and piano. Ni aina yao ya uchezaji, ndio aina yao ya mpira, showshine and piano. Kwa maana gani? Tipi tapi, pasi nyingi sana fupi fupi, hawapigi mipira mirefu. Mokwena ni moja kati ya makocha ambao amemixi tunasema ana uPep Guardiola ndani yake, lakini pia ana uNagelsmann ndani yake, kwa maana jinsi ambavyo timu yake inacheza ni pasi nyingi, lakini kwenye uwanjani jinsi ambavyo timu inatengeneza shape yao inakuwa kama ya Kijerumani. Mara nyingi sana ukitazama Mamelodi jinsi ambavyo wanacheza wakiwa na mpira, utawakuta ni 4 2 2 2. Mara nyingi sana ni mfumo ambao umekuwa unatumika na Wajerumani, na kuna muda ambao pia amekuja akabadilisha kidogo sasa hivi, na hususa katika hizi mechi nne za mwisho unakuta wakiwa wanatoka nyuma wanakuwa ni wawili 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 wanne. You see, kwa maana gani nataka nizungumze hichi kitu ili watu waweze kupata kidogo knowledge jinsi gani ambavyo Mamelodi Sundowns huwa wana approach mechi zao na jinsi gani ambavyo unaweza ukakabiliana nao ukaweza ukapata matokeo. Mamelodi wakiwa wanatoka nyuma ni bora sana kwenye phase ya kwanza ambao ni build up. Masenta baki wao wawili wanatanua, wana goalkeeper ambaye ni ball playing goalkeeper, ana footwork ya hali ya juu William. So naye huwa anasogea mbele kidogo, and then fullback wao wa kushoto yule Morocco mara nyingi au Modiba huwa anaingia ndani anakwenda kuungana na Rivaldo ambaye pia mara nyingi sana wamekuwa wanamtumia kama namba 6. So wanakuwa ni namba 6 wawili. And then mbele ya wale namba 6 wawili utakuta kunakuwa kuna namba 8 wawili mbele yao. Utakuta ni Mokwena na Allende. Na huu mfumo unategemea zaidi tactically unaamuliwa na Allende, ndo mtu ambaye anautendea haki mfumo mzima wa Masandawana Mamelodi Sundowns, ndo Aucho wa Mamelodi, ndo mtu ambaye anaamua Mamelodi nzima inacheza vipi, setup yao yote iko kwa Allende. Lakini pia mbele ya Allende, Mamelodi hawachezi na mawinga typical ambao wanakumbatia mstari, isipokuwa utakuta kwa mfano kuna mechi ambazo anaanza Les Banku akiwa anatokea upande wa kulia, lakini pia Themba Zwane, utakuta hawa mawinga wawili wanatoka pembeni wanaingia ndani wanakuwa kama namba 10. And then utakuta pia mbele yao yupo Peter Shalulile na Moema. Ndivyo jinsi ambavyo timu yao wanaiseti. Kwa nini nimezungumza hivyo? Moema, Themba Zwane, Mahema ya Themba Zwane, Les Banku na Peter Shalulile always huwa wanatengeneza box a diamond kuanzia eneo la katikati.
Mahema.
Na maana kunakuwa kuna namba 10 wawili ambao wanacheza in between, lakini pia mbele Peter Shalulile anabaki kama namba 9, afu Maema naye anakuwa mbele ya Mokwena kidogo na Allende. Ndivyo timu yao jinsi ambavyo wanaiseti. Hawapigi mipira mirefu always kuwatafuta mawinga, kwa sababu mawinga hawako pembeni. Mara nyingi sana huwa wanapiga pasi fupi fupi, wanatoka nyuma kwa utulivu. Ni timu ambayo ina utulivu ikiwa wanatoka nyuma kuliko timu yoyote barani Afrika. Hawana papara ya kutoka nyuma, isipokuwa wanapiga pasi fupi fupi fupi, wanasubiri njia sahihi ya kuweza kupenetrate na kuwatafuta wale namba 8 wawili. Wale namba 8 wawili position ambayo wanakuwepo ni kupokea mpira kwenye half turn, wanakuwa aggressive kusogeza mpira mbele zaidi. Masandawana wametembea, wakipoteza mpira Tunasema wanafanya counter pressing kwa sababu pembeni always huwa wanaacha nafasi. Kwa hiyo huwa wanahisi timu zinaweza zikautilize ile nafasi wakiwa wana mawinga wanaokimbia kuweza kuwapiga counter attack. Kwa hiyo mara nyingi sana Masandawana wakipoteza mpira pale pale huwa wanafanya kitu kinaitwa counter pressing. Watakupress very aggressive ili wakufanyishe makosa. Na wakiiba mpira hawapigi back pass, isipokuwa pale pale ni counter attack. So wanakuwa na advantage ya wewe kukugeuzia counter attack zako kuwa faida kwao kwenye counter attack. So ni timu ambayo imesetiwa vizuri, ina quality, ina kikosi kipana. Tunazungumza wachezaji kibao wanatoka Amerika, wana wachezaji wenye quality ambao wanatoka bara la Afrika, wachezaji kutoka Morocco, you see. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga watatakiwa kukabiliana nao. Nadhani siku mbili kabla ya mechi au siku moja takuja kuchambua hapa jinsi ambavyo Yanga watacheza na Masandawana na jinsi ambavyo wanaweza wakapata nafasi za kuweza kutumika. Lakini kimsingi niwaambie wachezaji wa pembeni wa Yanga ndio wachezaji ambao wataamua mechi siku hiyo.
Wachezaji wa pembeni wa Yanga.
Mawinga wa pembeni wa Yanga ndio watu ambao wataamua mechi siku hiyo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.